Msishangae ukamwona anashikwa hivyo na kushangiliwa. Huyu mtoto wangu alikuwa afe, lakini Mungu akamuokoa. Ulimpeza kitambo sana hapa. Amen. Lakini Mungu ni nani? Mungu wa Yerusalemu anatetea watu wake. Mungu akutie nguvu mwanangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Sema amen. Amen. Ni siku mpya kwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani najiona yani nimezaliwa upya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Asiyenijua naitwa Joyce Kasim. Barikiwe sana.
Amen.
Nimeshukuru sana, nimefurahi.
Ti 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 ti. Wewe ile raha iliyopo.
Furahi sana kuona ndugu Baraza na bibi yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Yule alimwacha yule. Yule apiga makofi huyo. Ulimwacha.
Nilimwacha akiwa.
Oh.
Bwana Yesu asifiwe. Hata sijui nianzie wapi. Ni shukrani tu. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa tarehe 6 mwezi wa 6.
Hebu andika hiyo. Nani andika? Ngoja hivyo hivyo. Kumbukumbu la Torati. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Tarehe 6 mwezi wa 6 6 hiyo.
Wa 6. Ikiwa ni Jumamosi.
Ikiwa ni Jumamosi. Endelea.
Nililala vizuri, nikarauka saa 11 nikienda kazini. Bwana Yesu asifiwe. Nikapika chakula yangu, nikabeba. Nilipofika karibu na kazi, kazi ni pale, lakini hapo mahali kila siku napitia. Lakini hiyo siku ilikuwa siku ya maajabu. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokanyaga mguu wangu hivi tu, nikasikia kambe nimeteleza. Kumbe hivyo stima ndo imenishika vizuri. Ikaanza kunyonya damu. Inafuta. Stima inaumiza jamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani niliona ninakufa hivi hivi kabisa. Siwezi hata kuongea. Namwambia Mungu, kumbuka. Kumbuka madhabahuni kwako ninafanya nini? Madhabahu ukitumikia bila majigambo inakutetea.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Oh yes. Wewe hata usiweke hiyo kitu na uhuzunisha bana. Unafaa uweke tu ile ya Titanic ile.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo siku nilimwita Mungu kwa roho yangu, siwezi kutamka kitu. Ninafutwa kabisa na mtoto mgongoni.
Maskini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtoto wangu nilienda na yule msichana mkubwa Christine. Nilipofika karibu na hiyo kazi, kuna nyumba ninalala. Nikamwambia pita na huko kachukue vyombo na mimi naenda na huko. Mtoto alibeba vyombo mpaka yuko karibu kumaliza, mbona mama hafiki? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na nilikuwa nimekataa yule mtoto asiende, lakini akakazana, mama nitaenda na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaenda na yule mtoto. Mtoto akabeba vyombo na mimi nikashika ile njia. Nilipokuwa nimeanguka nikapiga nduru mara moja. Hakuna naye niokoa. Bwana Yesu asifiwe. Ninamwambia Mungu, mimi nimeishi duniani, sina shida hata nikaenda. Lakini niko na mtoto mdogo mgongoni. Sitaki huyo mtoto wangu aende bila kujua mema ya duniani. Nataka aje ahubiri injili ya Yesu, kwa maana ni mtumishi wako. Nataka uniokolee huyo mtoto wangu hata kama mimi nitaenda. Yaani Mungu niokoe. Nikamwita Mungu pale. Nikamwita Mungu. Nilimuona Mungu jamani.
Amen. Kama unasikia ushuhuda, kuna shuhuda zingine ukizisikia.
Mtoto alipokuwa ameketi anajiuliza mama kwa nini haji? Akashika ile njia akasema acha nimfuate. Alipokuwa yuaja, Mungu ni mwema, alinipatia ufahamu.
Kwa kuona yule mtoto. Mtoto alikuwa anataka kutoa ile waya na mkono. Nikamwambia mama, usishike. Nikishika nitakufa na wewe. Tafuta mbinu ya kufanya ufanye, mimi niache. Yule mtoto alikimbia mbio akatafuta watu, wakaja wakaniokoa.
Hebu nisaidie na mtoto.
Na nilikuwa nishaisha nguvu.
Huyu wa kisichana, huyu hapa.
Asante Yesu.
Hata mwenyewe analia. Hiyo wewe sio ndo unaliza.
Asante Baba. Oh Yesu. Oh Mungu wangu.
Oh.
Oh. Asante Baba yangu. Asante Yesu kwa kunifikisha mahali hapa. Ninajua ya kwamba mkono wako Baba umegharamika.
Yes.
Sio nguvu zako bali ni nguvu zako Yesu.
Ndio Bwana. Asante Bwana.
Ukanitoa mdomoni kwa simba.
Oh Bwana Yesu.
Asante Baba.
Asante Mungu.
Sina cha kukupa Yesu, bali ni shukrani tu.
Asante Yesu. Ndio Bwana.
Nitakuimbia Baba milele na milele.
Katika jina la Yesu.
Nitakuabudu Baba siku zangu za maisha yangu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Oh Yesu.
Ndio Bwana.
Oh Baba yangu.
In the mighty name of Jesus.
Asante Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Oh Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Aliponiokoa wale vijana, tena ni hawa mateja tu wa kukatakata watu mapanga.
Oh Mungu wangu.
Oh, Mungu wangu. Nikainuka, yaani nikajikuta nina nguvu hata kushinda zile nguvu nilizokuwa nazo.
Mungu Yesu. Oh.
Nikamwambia mimi Mungu, hata kama nimeumia nitaenda kupika na niuze, sitarudi nyuma.
Yes.
Huku ninaumia, siwezi kupakua chakula na kutambaza. Nikamwambia wateja wangu ni mkuje jikoni, siwezi mimi. Nikauza. Alafu wananizidi kunivunja moyo, wanasema wewe, hiyo moto ni mbaya na inaweza kukuua hapo. Nikasema mimi kama yule Mungu aliyenitetea pale chini, hata hivi siwezi kufa na hii moto ya jikoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaniambia wewe hata uende nyumbani utaenda kukufa huko. Nikamwambia mimi Mungu wangu naye muabudu siwezi kukufa. Tokea hiyo siku nikamwambia Mungu, kumbe wewe una sababu na lengo juu ya maisha yangu. Hata nikose kula, nikose kunywa, lakini wewe utagharamika kivyovyote vile.
Amen.
Mahali umenitoa si mahali kwa mchezo. Jamani, hapa mkija hapa madhabahuni usicheze ino madhabahu.
Amen.
Hii madhabahu si ya mchezo ino.
Amen.
Oh, asante Baba.
Asante Yesu.
Asante Baba kwa utetezi wako.
Asante Mungu wangu Masihi.
Ningekuwa nimepoteza hata watoto wangu, lakini Yesu ni mwema.
Oh Mungu wangu. Amen.
Oh, asante Yesu.
Amen.
Nikabaki na vidonda, siwezi kutembea. Nikaenda hospitalini hiyo siku, ilipokuwa ni asubuhi na mapema, nikamwambia mzee nipikie chai nirudi hospitalini. Alipopika chai, roho nyingine inaniambia usiende, ukienda utaenda kukatwa hiyo mguu. Nikasimama na hiyo roho ya kuwa nisiende, nikabaki nyumbani mpaka wa leo, na nimepona kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Oh,
Oh, asante Yesu, asante Baba yangu.
asante Bwana.
Sina mengi, ni kwa ajili ya wakati. Ninashukuru hata waombezi walipotumwa na Baba. Nilikuwa silali, nilikuwa yawaka moto ya miguu, nikishikwa na usingizi kidogo naruka mpaka karibu nianguke kwa kitanda, ninajikuta niko kule ninavutwa bado. Waliponiombea nikawa ninalala vizuri. Mbarikiwe sana waombezi. Mwenyezi Mungu azidi kuwainua na kuwatia nguvu. Injili bado isonge mbele. Mtumishi wa Mungu azidi kukujaza moto. Mtumishi wa Mungu alinishughulikia sana, alikuja akiniangalia. Oh, Mungu, hiyo siku ya kupigwa shoti tu alifika na mtoto wake akaja akaniona na akaniweka kwa maombi. Namshukuru Mungu, aligharamika. Hata majirani wangu wanashangaa, walikuwa wanakusanyana tu kuombea, nawaambia Mimi sina haja na maombi, niko na Mungu wangu anayenisimamia, aliyenisimamia hapo kwa huo moto mpaka waleo ananisimamia. Asante Baba, yangu ni shukrani tu, kwa sababu ya wakati niko na mengi ya kusema, lakini ni shukrani tu kwa sababu ya kuniokoa pale mdomoni kwa simba. Asante Baba, ni hii kidogo tu nitamtolea Mungu.
Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu kwa kumwokoa mtoto wako Baba na kumwepushia na roho ya mauti. Hakika Baba yangu Masia Mungu, ni wengi sana watu ambao walikinyaga stima na wakakufa, lakini huyu ilimzunguka mwili wote Bwana, ikamkula mpaka karibu kumkata mkidole, mpaka mfupa yake ilikuwa inaonekana, lakini ukaregesha nyama zake Bwana. Saizi baba yangu yuko hai na tena nakushuhudia katika madhabahu yako, ukazidi kumpigania na kumuondolea kabisa hayo maroho baba yangu. Iwapo ni mkono wa mtu uliosababisha hivyo, Baba ukamrudie mwenyewe, ukamrudie mwenyewe, umrudie mwenyewe, umrudie mwenyewe, ulipomwepushia na mauti, ulipomwepushia na kifo, baba yangu Masia, ukazidi kumwepushia katika maisha yake. Angalia kile ambacho nakutolea ni shukrani ya vile ambavyo Baba ulimuokoa. Baba yangu Yesu, ninakabidhi watoto wake wote mikononi mwako, mume wake mikononi mwako, kila kitu chake mikononi mwako, ya kwamba Mwokozi wangu kazidi kumpigania na kumtetea siku zote za maisha yake Bwana. Wewe ni Mungu kwako uliyemwokoa, na ninaamini ya kwamba Baba utazidi kumwokoa na kumwepushia na hizo maroho kabisa, na kuzidi kumwinua katika huduma na katika nyumba yake na hata kwa watoto wake, kwa maana wewe ni mwaminifu, ukabaki kuwa mwaminifu katika maisha yake, ukazidi kumpa amani na furaha kuanzia sasa na hata milele. Baba yangu, tumeomba sote na hata kuamini. Amen. Mungu akubariki sana. Huyu mtoto alicheza pati yake. Hakika kama ingekuwa ni mtoto mwingine angeenda kumlilia akamkumbatia mama yake, lakini alisikia sauti ya mama yake na akaenda kutafuta msaada. Watoto wote mlio na umri kama huu, muwe na roho ya ujasiri katika jina la Yesu. Lakini sitaki hiyo roho kabisa. Amen. Vile Mungu alizidi kumpigania, azidi kuwapigania nyinyi wengine wote katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Wewe,